Ukiacha kujitoa kwa haya mambo saba, ndipo utaweza kupata matokeo ya ndoa rahisi. Kitu cha kwanza, usitoe tendo la ndoa kabla ya ndoa. Unapokuwa umetoa tendo la ndoa kabla ya ndoa, ina maana umerahisisha mchakato wa kupata huduma ambayo ingebidi agharamie. Nikiwa na maana gani? Unaenda hotelini kununua chakula, mara ghafla umepata rafiki akakupa chakula cha bure, bila shaka huwezi ukanunua chakula. Hilo ni jambo ambalo si tu la kiroho, bali pia ni la kuweza kumshawishi mwanaume aanze kuwekeza kwako na kuhitaji kukuoa, kwa sababu asilimia kubwa wanaume wana kiu na tendo la ndoa. Kwa hiyo ukiweza kujua hicho, ina maana ukabana tendo, ina maana hicho kitu kitaweza kumfanya yule mwanaume apambane kuwekeza kwako na kukuweka kwenye ndoa. Lakini kitu cha pili, huduma au zawadi. Hutakiwi kumpa huduma au zawadi. Mpenzi wako, wewe ni mwanaume ni mwanamke, una mtu, lakini sasa unatoa zawadi, unatoa huduma kama vile umeoa au kama vile umeolewa. Unamwanzishia biashara, unamlipia kodi, unafanya kila kitu kama vile umeshaoa. Rafiki yangu, baadaye hiyo itakuja kuleta complication, kwa sababu ataanza kukuhitaji akiwa anataka kitu. Usipompa, baadaye atabadilika, kwa sababu unakuwa umeshamzoeza. Lakini kitu cha tatu ni huduma ya mke au mme, lakini ndani ya uchumba. Mfano, unatandika kitanda, unafua nguo, unapika chakula, unamtriti mtu kama mme wako au mke wako. Sasa kumbuka, mchumba muda wote anabadilika, mchumba muda wote anampata mtu mwingine, mchumba muda wote ana uwezo wa kukudisappoint. Hicho kitu lazima ukielewe. Lakini jambo la nne ni mtoto. Usije ukakubali kumpa mtu utoto. Yaani ukimpa mtoto, uwe ni mwanaume au ni mwanamke, ina maana hiyo itakuja kuleta complication. Kwa sababu gani? Ukishakuwa na mtoto alafu usione yule mtu ukaja kuona na mtu mwingine, kuna possibility ya yule mtu kurudi kwa ex yake, au yule mwenye mtoto aje ageuke ni mwiba kwenye ndoa yako au kwenye mahusiano yako. Kwa hiyo unapoona umempa mtoto, ina maana umepunguza mvuto. Ndio maana huwa nawapa kanuni ya mvuto hususan kwa mwanaume au mwanamke kwenye ndoa, kwamba mwanamke anapotoa tendo la ndoa anashusha mvuto wake. Nikiwa na maana gani? Akiwa hajatoa tendo la ndoa anakuwa na mvuto 100%. Akishatoa tendo la ndoa mvuto unashuka mpaka 70% mpaka 50%. Lakini akishazaa ina maana mvuto unashuka mpaka 10% mpaka 0%. Ndio maana wengi waliozalishwa leo wametelekezwa. Lakini tuna vitabu vya kuweza kufundisha, lakini pia tuna ushauri na kozi ya kuweza kutrain urudi kwenye msingi na mvuto na uanze kuwa nyota na mtu anayevutia kupitiliza. Lakini kitu cha tano ni uwazi wa kila kitu chako cha siri. Ni mtu ambaye unamweka wazi kipato chako, miradi yako yote ya siri. Ni mtu hujaoana naye, lakini umeanza kumfichulia mambo. Kuna wakati ataweza kupenda vile vitu kuliko jinsi ya kupenda wewe. Kuna wakati utaweza, kwa sababu huna vile vitu vya kumshawishi, baadaye atakuona hufai. Kwa hiyo kuna udhaifu au kuna vitu lazima viwekwe siri kwenye uchumba, usije ukaviweka wazi. Sisemi kwamba utamficha kila kitu, hapana. Kuna vitu vya kuzungumzia kwenye uchumba, lakini kuna vitu lazima uviweke siri mpaka mtu mkishaoana.